Bwana, huyu ni kocha kutoka katika klabu ya soka ya huko Bandari, lakini pia ni kocha timu ya taifa ya Kenya kwa William Ruto. Huyu bwana kumbukumbu yake ya mwisho amepigwa goli 8 na Senegali, lakini ametoa saluti na heshima kubwa kwa Tanzania, lakini pia amededicate sifa kwa Ibrahim Abdullah Bacca. Yes, Ibrahim Abdullah Bacca bwana ndo story mpaka hivi sasa. Ukishindwa kumpa maua yake basi wengine watampa tu, kwa sababu wanasema usipompenda wewe wengine watampendaga hata utampendaga hata akisepa. Yes, tulishuhudia mechi nzito, mechi ya uzani wa hali ya juu ambayo imepigwa kati ya Taifa Stars na Nigeria, ambapo Nigeria kaibuka na ushindi wa goli 2-1, lakini kwa tabu sana. Yani kwa tabu sana. Mimi nadhani uzoefu ndio ambao uliamua ile mechi, lakini performance au pichi uwanjani ulibalance kabisa, ila uzoefu ndio ambao uliamua mechi uwanjani. Ukiangalia goli ambalo lilifungwa, goli la kwanza na Kai, lakini pia goli ambalo lilifungwa na Ademola Lookman, is just about experience only, sio performance ambayo tutegemea Nigeria wanaweza kuitoa katika mechi dhidi ya Taifa Stars. Kumbuka Nigeria wao wameshiriki AFCON mara 20, lakini Tanzania ni mara ya 4 tu. Kwa hiyo utakuja kugundua kwamba walikuwa wanacheza vitu viwili tofauti kabisa, level tofauti, lakini kwa alichokifanya Ibrahim Abdullah Bacca ameonyesha ni kwa namna gani, yes, ni mchezaji bora, mchezaji ambaye anapaswa kupewa heshima kama beki. Sasa kocha wa Kenya yeye anasema kwamba hawa ni majirani zetu na mara nyingi sana tumezoea kutaniana, mara nyingi sana tumezoea kupondana, mara nyingi sana yani sisi tunapeana challenges kwa sababu ndo maisha yalivyo. Yes, yani maisha yetu ni kupeana challenges, lakini kuna wakati yani unatamani kuponda lakini unakosa engo ya kuponda kwa sababu Taifa Stars kwa kile ambacho imekionyesha dhidi ya Nigeria, klabu timu ya taifa ambayo ina wachezaji wengi, nyota wengi kutoka Ulaya, ni wazi kwamba soka la wenzetu majirani Tanzania limekuwa na limeendelea sana. Uwezo wao ni bora, kiwango chao ni bora sana. Wana wachezaji ambao wanajitoa moja kwa moja, na wengi wanaojitoa ukiangalia wanatoka ligi ya ndani. Ukimwangalia Ibrahim Abdullah Bacca ambaye yupo katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, ameonyesha ni kwa namna gani ana kiwango bora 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 mno, kwa sababu kuweza kumzuia mchezaji ambaye anatajwa na UEFA Champions League, EPL, anatajwa kutoka Bundesliga, anatajwa Uturuki, anatajwa yani ligi nyingi zinamtaja duniani, afu unamzuia hapati hata on target mpaka mechi inaisha. Hiyo ni bonge moja la performance kwa mchezaji kama Ibrahim Abdullah Bacca. So ni wazi kwamba inatuonyesha kwamba wenzetu majirani Taifa Stars wana kiwango bora sana ya kuperform na wamekuwa wazuri sana katika mpira. Ndio maana Taifa Stars, yani Tanzania kiufupi, ukitaka hata siasa waiache au waache masuala yote waanze kudiscuss, zungumzia masuala ya mpira. Wanaupenda sana mpira na ndio kitu ambacho wanakiishi sana pale Tanzania. Kwa hiyo kiwango ambacho alikionyesha Ibrahim Abdullah Bacca ni kiwango ambacho ni sahihi sana, kwa sababu ameshaonyesha mara nyingi na mara kadhaa na ameshajidhihirisha kwamba ni mchezaji wa namna gani. So performance ya Ibrahim Abdullah Bacca itaendelea kuwa bora kwa sababu tayari anazidi kupata spirit, na hii inawezekana kuna timu mbili hapa zisipokuwa vizuri zitagawa point, zitaacha alama kwa Taifa Stars. Yani hiyo ni lazima kwa sababu tayari ukiangalia marking za timu zingine.